Naona kunjinamia na ninapita kule duka kumfunga, tuseme kushafilisika.
Ndugu yangu, ukisikia mwaka wa mimi kufa njaa ndio mwaka huu, kwa sababu nimeagizisha mizigo yangu kutoka China. Leo ni mwezi wa pili, kila siku naambiwa meli iko baharini. Ajabu hapa haifiki.
Haya, kunsafirishia kampuni gani?
Kampuni ndio hizo ambazo kila siku tunasafirishia.
Hiyo ni kusudi, na watu wasema kusudi haiambiwi pole.
Usiniambie hivyo.
Kama sekwambia hutawerevuka. Sasa hivi watu wote wasafirisha mizigo yao kutoka China kuja Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kwa kutumia kampuni ya Mwene Express Air Cargo. Tena hawatumii bahari, watumia anga. Vijana wasema mwewe. Siku 4 tu mzigo wafika.
Mwene tunapatikana Kiembe Samaki mkabala na Azam Ice Cream. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0777 0730 29 au 0623 96 20 27. Mwene Express Air Cargo. We will happy to work with you.
Funga ni amali njema na sio kushindana njaa, ni amri ya Karima, ni nguzo ya Islamia. Jifunze amali njema, wako moyo uwe na qia, uwe tohara kijana, kwa nguo na amali pia. Si unachokiona cha kusumbua, roho ya funga wacha tamaa, baya makilonona cha kuzuzua.
Habari za saizi?
Nzuri. Haya, mbona hivyo unaingia ndani kwa kunyata?
Sijanyata vyo. Mimi naingia kikawaida kama ngee mwangu siku zote.
Kweli unanyata, umekaa kama mwizi wa kuku na humu ndani mwako.
Nishakwambia sijanyata, hujanizoea tu. Kama kuniona nanyata labda kwa kuwa ni hili guu hili. Hili guu nafumua mwiba, unichoma sasa hili kaya hili uwatia hivi. Yaniuma. Labda pengine ukiniona hivi nachechemea chechemea ndio ukaniambia nanyata. Sijanyata.
Wewe kuna kitu umefanya.
Mbona hunielewi? Kunkuangaidi vibaya, sijanyata, sijanyata. Tuyache bwana. Huyu mtu toka munda nikakuja kwambiaje?
Kwa nini unaniuliza kuhusu yeye?
Nakuuliza kuhusu yeye kwa sababu yule michambie najua tabia zeni za ufisadi, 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 kufitinisha, fitinisha.
Wewe kuna kitu umefanya na yeye kakuona, ndio maana unaogopa.
Nishakwambia sijafanya jambo, mbona hutaki kunielewa wewe mpumbavu? Upuuzi tu.
Haya. Emuongo we. We kunkwa kudanganya mie mwanangu. Wasa kunambia hapa kunkwenda kwa jirani nyumba ya pili wewe. Ha? Natongwa na wewe.
Kweli bana, nakwenda hapo hapo nyumba ya pili, lakini yule nilomfuata hayupo. Kwa hiyo namsubiria mpaka kankuja.
Umuongo. Mzandikiwe. Na ukahaba mienda hapo kwa jirani nyumba ya pili. We hurudi kwa jirani nyumba ya pili. We warudi mtaa wa 12. We kunchukua tabia za hizi, kunchukua tabia zani hasa wewe nikuulize. Lakini mie sikulaumu wewe mwanangu. Na nilaumu bibiyo alemvya mameyo. Kwa sababu siku mveleo aliyokuvya wewe ekuja na kikuku hapa. Bangwa mwinyi chukua hiki kikuku utampikia huyo mkeo ili apate visupusupu kidogo. Basi yule kuku pangine baada ya kushanyonyolewa pale yale maji alikuosea weye ikawa kazi wenje nendo jenendo na weye.
Ah, ba maneno yote hayo anaambia mie.
Hayo kidogo mimi naona nataka nikuongeze. Huna tabia nzuri. Mwirisho wote mwanangu huu mameo hapa hayupo. Kamkwenda muuguza bibio. Baada ya kuja hapa mwanangu ukasema kama mrisho nataka nimpigile baba mapema ili apate kupumzika. Wanijia hapa saizi hapa mimi narudi kwa jirani. Pita ukanipigile mie.
Tizama vile. Kunguni mwekundu we. Mnadamu kidogo wewe kumbe. Mjakazi ovyo we. Alafu sema nitakaolewa, nitakaolewa, ulewe ni yani? Watakolewa ni yani tabia ulio nayo hii? Watu wazinga wake ambao kwa na busara wawapendwe jea. Alafu wanambia, mimi nitaka niolewe na mimi njewe kama bibi. Bibi hiyo mama umpate wewe. Kefule we kifule fule kupewa nguo si fule ukapatia majina majani ya ntule.
Moja hilo, ya pili hilo. Hautaki dondolewa shua huu atakaoswa tu. Ya tatu hilo, ya nne hilo.
Ehe. Watosha huo. Au wataka huu lazima wote upikwe leo?
Watosha kwani wataka kulia weye au mie wanijua ujazo wa tumbo lyangu? Maana mwezi nzima huu hatutaki kulia tena mchana. Leo twauaga mwezi wa kulia mchana, huu ni mwirisho. Nipikia wali nile kwa sherehe. Kila nikiimba niseme mwezi wa kulia mchana bye bye, mwirisho huo huo mchana bye bye, mwirisho huo huo weye mchana bye bye.
Haya, sijui ujazo wa tumbolo. Lakini huo ushatosha. Maana hukuelekeako sasa wenda fanya isirafu. Na isirafu haifai. Mtu akifanya jambo afanya kwa kiasi, kumbuka kuna na kesho.
Hatokia lini wewe ukawa mtu wa dini ukaijua isirafu kunsoma lini? Na kama kesho kesho ina Mungu. Mungu ndiye atoe riziki, wacha tuupike leo, nakusudia nile mpaka heme. Mrisho atakapumba leo.
Au watakalika na familia zengine, kuna watoto wa dada zoaja. Kama kuna watu wengine waja niambia hapo, usinifiche. Au watakatoa sadaka na majirani. Kelirabuda watakatoa sadaka. Maana si kwa mchele wote huo.
Sadaka tuambiwa huwa yanza nyumbani. Na nyumba yangu mie ni hili tumbo langu, na nataka unipikie mrisho nile nshibe. Ya sita.
Bwana we, muda unaenda. Nataka kufanya shughuli zangu nyingine. Nipe pesa ya piko nikachore ya mrisho.
Ama wewe unanongwa eh? Tena unanongwa zisizokwisha. Una bubububu. Mtu mwache akapumzika. Badala kujadili pesa ya chakula kianrisho, amba nikupe pesa ukachora piko anrisho. Piko wapi na wapi na anrisho?
Piko ni umaridadi, muda wote saa yote mtu akijisikia tu anachora.
Umaridadi ungeanza mwili nimo kusugwezo kea. Mikea kazo ni chanya vyandarua tu ndani. Halafu nikwambie kitu kimoja. Laiti ingekuwa piko waichora saa 7 sana na ikafutika, mimi ningekupa pesa. Lakini habari ya kuja futurisha na Ramadhani mchana kweupe piko ya ng'ara. Hilo halipo. Jadili pesa ya mpunga.
We sema nungunika, lakini mimi pesa piko utanipa. Mimi na piko kama kufa na kuzikwa.
Na mie na mpunga ni kama dishi na nkungu. Na nikwambia kitu kimoja sasa. Maana siku zote hutaka niseme mimi, lakini naona wanichafua chafua akili, wanikoroga koroga. Kuwekwa weye na dishi ya wali. Basi nachagua wali hakurudisha kwenu. Upo. Mpuuzi we. Na kukaa hapa tukajadilia na mambo ya Ramadhani yajayo, amba nikupe pesa ya kuchorea piko. Hebu uka hapa.
Ustazi Musa, katika jambo ambalo leo limenifurahisha sana basi ni kukutana na wewe hapa.
Na mimi ninafurahi sana kukuona.
Basi tumshukuru Mungu, tuseme alhamdulillah. Lakini kitu ambacho nimekuitia hapa, unajua tena sasa hivi tunaenda kuingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo nilikuwa naomba wewe uwe unatusomesha sisi darsa.
Sasa niwasomeshe au nikusomeshe? Ona upo peke yako hapo naona.
Sitokuwa peke yangu, nitakuwa nipo na wenzangu. Kwa hiyo mimi nitaenda nitahamasisha wenzangu wote. Tukishakuwa tayari tutakuja.
Basi tafutaneni, mkiwa tayari mtaniambia, mie nipo inshallah.
Basi haina shida inshallah.
Haya. Mtunke wewe mesa hizi najiandaa na kutoka. Kwa hiyo fanya mambo ya mapishi uyarekebishe rekebishe na mapema. Mtu aje na mapema.
Nani? Sipiki.
Ukitaka nipike nipe pesa piko ya mrisho nikachore, ukirudi mambo tayari.
Sikiliza. Mie sina pesa ya magavi kiasi hicho. Kama nitoe pesa kuchorea piko, mara nitoe pesa ya pesa za ndisho, sina.
Huna eh? Pesa zako hugawi. Kama hizo pesa zako nini? Kula na hivyo vyakula vyako kula vibichi. Mie sipiki.
Ah. Hivi nkuulize sasa ntungewe hii piko nchorea nani?
Si wewe?
Basi kama nichorea mie, mie nataka uwe hivyo hivyo original. Hupenjiwa roho yangu ya sunzi kabaridi. Kama vile kujitia piko sijui hina waka kama chatu si chatu, pundamilia si pundamilia, wazungu waita zebra cross.
Si useme kama mfukoni huna kitu au sharizika kukaa na huu uchafu humu ndani.
Pika ndo nalotaka mie. Na ole wako nije hapa hujakipika.
Sipiki.
Wapika.
Sipiki.
Tutaona.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi Dida, hujambo?
Sijambo Tisapna, za huko tokako kwema?
Kwema, namshukuru Mungu alhamdulillah. Vipi na wewe?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Naam, niambie.
Haya, mimi kuna jambo dogo nataka nikueleze, lakini ni kubwa sana kwa mtu mwenye imani. Unajua tena sasa hivi tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mwezi huu tunatakiwa tukithirishe sana kwenye kusoma Qur'ani. Na unajua tena kwenye usomaji wa Qur'ani yupo anayejua sana na yupo anayejua kidogo. Kwa hiyo mimi nimechukua jukumu la kumwomba ustazi awe anatufundisha darsa. Nilikuwa nakuomba na wewe uje ili tuweze kujumuika kwa pamoja inshallah.
Wallahi Ukhti Sapna, jambo la heri alikataliwi. Mimi nimekubali. Sasa itakuwa ni saa ngapi na ni lini?
Ni kila siku kuanzia saa 4 mpaka saa 6 kabla ya swala ya dhuhuri. Tena tukimaliza hapo kila mmoja anaenda kuendelea na majukumu yake.
Basi sawa, mimi nitakuja.
Basi haya, tuko pamoja inshallah.
Haya, asante sana.
Haya, kwa heri.
Haya, kwa heri. Haya.
Swala zote hukupita, unajitia pirika,